Baada ya wewe kujitokeza hadharani na kuzungumza haya mambo ya haki zako kuhusu muziki wako, wengi wanazungumza kwamba Diamond ni daraja, kwamba bila kumzungumzia Diamond huwezi kufika mbali kwenye muziki wako ama kwenye safari yako ya muziki. Hii imekaaje kwako?
Hizo ni kengele tu za mashabiki, namna wanavyotumwa na vocha wanazopewa, labda riziki ya mtu ujue ni ya mtu tu. Wao walifanya wakiwa na imani kwamba hakitutambulika, watachukua hizo nakala au haki za watu waishi wao, lakini kumbe time imefika wanatakiwa wazirudishe walizokula. Kumbe time imefika wanatakiwa wazirudishe walizokula. Hapo hakuna kupuuzwa hata sekunde moja. Sio kwamba tunaimba sometimes huwa nalia, hofu na mashaka ulipo labda una share. Ulisema waje Mnyamwezi nikakungojea, sema mami, sema lini utarejea. Hey, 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 I love you ma, oh, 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 I love you again. Hey, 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 I love you ma. PTV.
Ni wasaa mwingine ambao tumemtafuta kaka yetu hapa MB Dogg, sasa hivi ni Daddy Master mwenyewe na anakwenda kuunguruma kwa mara ya kwanza kabisa kwenye channel yako pendwa kabisa ya PTV Tanzania. E bwana MB Dogg, habari ya saizi?
Bwana, habari ya saizi ni salama ama njema, naweza kusema alhamdulillah. Yeah.
Lo, kitambo.
A long time mzee, long time.
Hatuonani kabisa.
Harakati mishe na mitikasi wanasemaga, yani mbio 360 hivi.
Au sio?
Yeah.
Nimeona MB Dogg umebadilisha jina, umechange jina kabisa kutoka MB Dogg mpaka Daddy Master. Kwa nini bro?
Yani nilikuwa najaribu kufuatana na time ambayo nimeiona kutoka na MB Dogg, ilikuwa miaka ile ikawa Daddy, lakini pia haikuwezekana hivyo. Watu wanitambua tu kama MB Dogg, lakini Daddy Master ni kama AKA, kwa sababu imeniwia vigumu pia wakati najaribu kutafuta Daddy, watu wakawa wanatafuta hata audio nimeiweka ndani ya siku 4 watu hawaijui wanaipataje. Inamaanisha watu wameshtaki kwenda kumtafuta Daddy, bado wanatafuta MB Dogg. Kwa hiyo nikawa switch pale kidogo na nikuta MB Dogg aka Daddy Master, lakini Daddy Master is my name kwa sababu Daddy tayari nishakuwa baba na familia na watoto kina Digi na kina Adili. Alafu pia in short, katika industry ya muziki huu kuna watoto wengi walizaliwa kupitia hii art ambayo nimefanya, kutokana na hii njia ambayo nimewahi kuitengeneza ikawajenga wao. Kwa hiyo nimekuwa baba, walinipata kama Daddy, Daddy Master. Lakini kama utanitafuta kwenye mitandao na sehemu nyingine zote usipate shadow, nitafuta huko kuna Daddy Master.
Sioni ngoma zako zikiwa na ukakasi wa aina yeyote. Wakati huo tumeona wasanii wengine ama wanamuziki wamekuwa wakiachia ngoma zenye ukakasi. Unadhani kwa nini wasanii wenzako wanaachia ngoma zenye ukakasi, lakini kwa upande wako naona ngoma zako hazina gumzo wala kitu chochote ambacho kipo ndani ya ngoma? Karibu.
Mimi nafikiri malezi na imani pia kifupi. Ya, watu wengine wanakosa hofu ya Mungu pia malezi, wengine wamelelewa tofauti na malezi, unajua wanaanza kufanya ukafanya chochote kutokana na the way ulivyolelewa. Lakini mimi kutokana na malezi yangu na hofu pia nayo ya kumwogopa Mungu, alafu naamini kwamba mimi ni kioo. Sasa siwezi kutumia waraka wangu vibaya, kwa sababu najua huu waraka ni somo ambalo litawafunza watu wengine. Sasa kama nitakuwa natia ukakasi mwingi nikawatia ukakasi watu kizazi kijacho, kitakuwa kibaya, kwa sababu elimu ya mwalimu mbaya inayoitwa leo ndio itajenga wanafunzi wabaya wa kesho. Sio kama mimi ni mwalimu nikawa mwalimu mbovu, ujue kuna kizazi kitakuja kitakuwa kibovu zaidi. Mimi naamini katika industry yetu ya muziki, watoto watakaojifunza kutokana na hao ukakasi wa leo wategemee matusi mazito sana katika kizazi kinachokuja, kwa sababu kama leo watu hawajafumba macho wakaona wakachekelea, ujue kuna watoto wanakuja watakuwa wabaya zaidi.
Jambo ambalo bado linashangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania ni pale ambapo wasanii wa zamani mnaonekana mlifanya muziki sawa, lakini hamkuwa serious na game. Hii imekaje kwako MB Dogg?
Yaani sisi tulikuwa na serious na game kuliko wao. Sisi ndio maana mpaka leo ngoma zinaishi.
Sasa
Ni very serious. Sio sisi, hata ma producers walikuwa na produce before walikuwa na uko very serious. Ndio maana audio mpaka leo zilizomixiwa miaka ya nyuma ziko classic, yani naweza kusema ziko professional. Kama sijakosea kuliko sasa hivi. Unajua muziki sasa hivi una mix upo, ndio maana huwezi kuishi. Lakini mpaka leo ngoma zao zinapigwa na ngoma zetu zinapigwa, kwa maana sisi tulifanya kitu very serious. Labda kibiashara, kwa sababu masoko bado yalikuwa hajakuwa Loud kama sasa hivi, kwa sababu wadau wengi washafunguka kupitia sisi, harakati zote tulizifanya sisi. Lakini serious, kama unataka uzungumzie serious, sisi ndio tulifanya serious kuliko sasa hivi. Ingawa sasa hivi biashara iko open, watu wanafanya biashara kuliko kazi, yani kuliko bidhaa wanaoileta tofauti. Watu wamefocus sana kwenye kupata kipato kuliko biashara, bidhaa wanaoileta. Yeah.
Kwa hiyo mambo ya platform hii.
Yeah, ni platform.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nimepita kwenye akaunti yako ya YouTube, nimeona ngoma zako zilizo nyingi zipo kwenye akaunti za watu. Ngoma kama ya Latifa of course. Ngoma nyingi zipo kwenye chaneli za watu. Kwa nini ngoma zako zipo kwenye akaunti za watu? Shida nini MB Dogg?
Shida ni hivyo, sisi tulifanya kazi na watu tofauti, alafu pia utamaduni sisi wa kuweza kuzimiliki zile kazi zetu kisasa tulikosa awali, na tukawa tumetulia sasa kuangalia sisi tunawezaje kuzitumia hizi kazi kwa namna nyingine, lakini kumbe kuna watu wababaifu, naweza kusema waliona walichukua kama fursa ya kuweza kujipatia kipato, lakini kumbe sio kweli. Riziki ya mtu ujue ni ya mtu tu, na ndio maana vimekwenda sasa hivi. Hata wewe leo umeona, mimi nimejua na wengine wamejua. Ndio ukitaka kujua kwamba riziki ya mtu ni ya mtu, hata kama itachelewa atafanyaje, atakutana nayo. Ndio hii kitu inatokea, wewe umeona leo, mimi nimeona na wengine wameona, lakini wao walifanya wakiwa na imani kwamba hakitutambulika, watachukua hizo nakala au haki za watu waishi wao, lakini kumbe time imefika, wanatakiwa wazirudishe walizokula.
MB Dogg, umeshambuliwa sana mtandaoni, umeonekana unapiga kelele, umeonekana unataka kurejea mjini, umeonekana unatafuta kiki. MB Dogg, baada ya kuzungumza haya maneno kuhusu haki zako, haki za mziki wako, haki za ngoma zako ambazo mashabiki na wadau mbalimbali wanazifahamu, MB Dogg umeonekana yaani umeonekana kabisa umepuuzwa. Labda kwa nini watu wamekushangaa sana MB Dogg baada ya kusema kwamba haki yako hivi na hivi? Hebu iweke sawa hii.
Yaani mimi sioni kama nimepuuzwa, kwa sababu kama nilisema siku moja, afu waziri, naibu waziri mwenye dhamana akazungumza, ulikuwa unategemea ni nani angesema labda nionekane sijapuuzwa? Yaani serikali imesikia hilo sauti yangu na ikasema, hapo hakuna kupuuzwa hata sekunde moja. Yaani ni kitu ambacho pia mimi nimesema nashukuru, sijapuuzwa hata sekunde moja. Wangenyamaza ningesema nimepuuzwa, lakini serikali imeingilia kati. Yaani naweza kusema sasa haki zangu. Yaani sifikiri nani anasema. Unajua siku hizi kuna makundi, kuna magrupu. Mtu anaweza kusema ukweli, lakini kuna watu machawa wanaitwa. Machawa wanakaga kwenye nywele humu. Wadudu fulani hivi wanapenda uchafu, sio usafi.
Kwenye nywele.
Sasa machawa ndio wamekuja wanasema vitu vingi, wanaona sijui wewe sijui unataka kiki, kiki sio maisha yetu. Mimi toka nimeanza muziki sijawahi kusikia kitu kinaitwa kiki wala kukifikiria. Sisi tunafanya kazi nzuri, sisi tunafanya action tu katika mapigano. Hatuna sound nyingi, lakini sasa nimetumia neno zuri, sauti. Sauti isikike, ndio maana serikali wameingilia kati. Naamini soon mwenye chake atapata tu chake, wala si angalia hao matakataka wanaopiga kelele sijui nini nini. Hao ni magrupu ya watu ambao wanatumwa, mamluki wanaitwa, kwa sababu ukiangalia hawana chochote wanachokipata, isipokuwa tu wanabebwa na upepo wa watu fulani na itikadi zao za kubeboboa za uongo uongo.
Kosoa.
Wanaishi ni watu ambao pia wanaishi kustahili hiyo, mimi si walaumu na waingizia huko na watolea huko. Yeah.
Lakini bado wanashangaa yule mtu ambaye umemwataki, jamaa ameonekana yeye ndo muhusika, umeweka jina lake pale kwamba ni Diamond Platnumz. Hapo ndo kidogo watu wanashangaa imekuwaje umeenda moja kwa moja kwa Diamond Platnumz kwamba na yeye yupo kwenye listi ya watu ambao wanahusika na mambo ya hati miliki zako.
Ndiye anaonekana kwenye license, anaonekana kwamba ni Nasib Isaac Abdul Juma.
Ngoja kwanza, kwenye license kabisa yupo.
Yani license ya mziki ambao ni wangu mimi nakatazwa na copyright. Sikupenda kulizungumzia kwa sababu serikali washalifanyia, washaliingilia kati. Sikupenda sana kulizungumzia, lakini license inasema hivyo kwamba huyu ndo anaonekana. Ndio maana mimi nikasema sio kwamba nimebuni au nimemtaja mtu ambaye ni kitu ambacho kinaonekana, na tulikisema pale kwenye media moja ambayo ni kubwa Tanzania na East Africa, na watu wakafuatilia hivyo, wakagundua, wakaona. Mwisho siku hata vitu vimetolewa, watu wameona. Kwa hiyo inamaanisha sauti imepelekea matokeo mazuri na hata wenyewe wamejua. Kwa hiyo yani vyovyote watakavyofanya ni sehemu katika sehemu yao ya maisha, lakini ukweli ndio huo na nimeshamaliza. Yeah.
Kwa nini ulikuwa kimya miaka yote na umekuja kuongea wakati huu? Nini shida ambayo ilikuwa inapelekea wewe kutokuweka wazi mambo kama haya mpaka yamefika huko? Ulikuwa kimya, kwa nini?
Ukimya ulikuwepo, ni sehemu katika maisha. Huwezi ukawa unaongea tu masaa yote. Kuna time unatakiwa unyamaze, kuna time unatakiwa ulale, kuna time unatakiwa upumzike. Maisha Mungu kaseti hivyo.
Sio unazungumza kutoka asubuhi mpaka jioni utakufa. Na hata kuimba hutaki kuimba 24/7. Kuna time unatakiwa upumzike, watu wengine wapate nafasi. Usiwe na tamaa kila siku usikike. Kuna time unatakiwa unyamaze, watu wengine pia wapate nafasi. So nafikiri ilikuwa time, lakini pia kilichonichelewesha zaidi ni hii kazi kwamba nataka kurudi, lakini nakuta vikwazo vingi, sitambuliki huku, majina yangu nazuia hayatambuliki vizuri, kazi zangu zimeshikiwa na watu wengine, maana nikifanya kazi na promote kazi za watu wengine sikuona kama ni sawa, lakini kwa sababu nishafika sehemu nishaamua sasa mbwai ni mbwai, ndio maana nataka nifanye au nafanya sasa.
Kwa hiyo mbwai mbwai tu.
Mbwai mbwai, watu watasikia tu ma skills ya tofauti. Alafu sio mziki wa design moja, ujue mimi ni kama kinyonga yani. Nikikaa kwenye mti wa kijani na kwa kijani, nikikaa kwenye mti mwekundu na kwa mwekundu, nikikaa mti wa blue na kwa blue, yani hivyo. Wategemee tu maklasiki ya tofauti katika level zile zile tu. Yeah.
Ni kweli kwamba MB Dogg hujawahi kunufaika na muziki wako hadi sasa?
Yeah, kusema sijawahi kunufaika inaweza kweli labda kupitia platform za mitandao ya kijamii, lakini shows ni sehemu katika mipango inayonufaisha kupitia muziki, kwa sababu mpaka kesho mimi nafanya show.
Kwenye mauzo, yani mambo ya mauzo ya muziki.
Ndio nasema labda ukiangalia huko madukani kweli hakuna rasi, yani senti yoyote ambayo nimeipata kupitia huko, kwa sababu hizo vitu vinamilikiwa na watu wengine. Sasa mimi license yangu mtu atanipaje mimi? Au yule atapokea niambie bwana na hela yako nilipokea uletewe?
Hapana.
Inawezekana. Ndio maana nasema sijapata, kwa sababu hivyo vitu vina watu wengine ambao sio mimi. Lakini kupitia muziki nimefanya show, labda uenda kusema kupitia show mimi nimeishi mpaka leo, lakini kuna haki zangu nyingi za msingi kupitia hizo audio hazikunifika kupitia hii mitandao ya kisasa ambao watu wanafanya biashara huko. Yeah.
Ili kuchukua muda gani hadi kuzungumza kwamba ama kugundua kwamba unaibiwa?
Hii issue naijua muda mrefu, imefika mpaka COSOTA na sehemu nyinginezo zaidi ya miaka 3 nyuma.
Unafuatilia.
Nafuatilia na nishajaribu kuongea na watu mpaka kufika hapo. Wasiojua ndo wanasema oh, natafuta kiki, lakini nilizungumza miaka 2 before, nikae na watu tumalizane katika soft way, lakini hawakutaka. Ndio nimetokea huko, lakini yote ni katika kutopambania haki ya mtu isipotee. Yeah.
Muhusika anasemaje baada ya kuzungumza haya yote?
Watasema tu kwa sababu jambo lishafika serikalini na siku 7 zimetolewa na mheshimiwa, ya 7 nafikiri ndio leo ambapo nimekutana na mic hii. Lakini huenda kama nikikutana nayo hii mic tena siku nyingine kuanzia siku ya 8 na 9, huenda nikawa na jawabu wanasemaje. Yeah.
Unajisikiaje pale ambapo unazungumza kuhusu mtu fulani halafu mtu huyo hakujibu chochote, amenyamaza, anaendelea na harakati zake?
Au kukimya pia ni jibu. Waswahili wanakuambia kunyamaza pia ni sehemu katika majibu. Hilo ndo jibu lake. Lakini kama kuna sauti tutaisikia, lakini picha sinaonekana. Kwa hiyo picha inatuonyesha ndo jawabu ambalo limetokea upande wetu. Lakini kama kuna sauti tutaisikiliza siku ya 7, si ndo leo. Hakuna shida. Mimi naamini vitu vyote vina haki za msingi zitazingatiwa, kwa sababu ni nchi, nchi ina uongozi, uongozi una mamlaka ya kila design na kuna sheria na vifungu vikiangaliwa vikifuatwa, basi kila mtu ataishi vizuri, hakuna vita. Ni katika kutafuta tu kila mtu apate chake katika wakati wake kutokana na jasho alilolitoa.
Yeah. Baada ya wewe kujitokeza hadharani na kuzungumza haya mambo ya haki zako kuhusu muziki wako, wengi wanazungumza kwamba Diamond ni daraja, kwamba bila kumzungumzia Diamond huwezi kufika mbali kwenye muziki wako ama kwenye safari yako ya muziki. Hii imekaaje kwako?
Hizo ni kengele tu za mashabiki. Hizo kengele za nini? Za mashabiki.
Hiyo ni kengele hizo.
Kengele tu za mashabiki na namna wanavyotumwa na vocha wanazopewa, labda wanasema hivyo, lakini mimi naweza nikawa ni daraja kubwa kwa sababu Platinum huyu Diamond unamzungumzia, kabla hajakuwa Diamond alikuwa MB Dogg, unajua au wewe hujui?
Usifahamu.
MB Dogg ndo alianza kutengeneza hiyo art ya huo mziki. Yaani mziki unaosikia wanaoimba hao watu wote, hiyo logo au hiyo kopa nilitengeneza mimi, wao wakapita wakajulikana kupitia mimi. Kwa hiyo mtu akiniuliza kama natafuta kujua kupitia yeye, hiyo ni story tu, lakini ukweli kwamba wenyewe wanaoimba wanajua kabisa Doggy Brother na alifanya hii kitu tukajifunza kutoka kwa respect pia ziendelee, kwa sababu mziki wa malavidavi, mziki wa mapenzi, mziki wa makopa Tanzania, kama sitasema mimi mwenyewe labda kunawezekana, kwa sababu Waswahili wanakuambia historia ya Simba asipoizungumza Simba mwenyewe mwandishi atamtukuza sana mwindaji. Ile hali hata mwindaji yote hawezi kuwa na mamlaka katika msitu wa Simba mwenyewe. Ndio maana mimi nataka niseme mwenyewe, yaani kama utazungumzia mziki huu wa Bongo Flava katika upande huu wa kuimba hizi nyimbo za Malavidavi, acha NB Malavidavi wanazungumza, wanaimba hao wote tunaowazungumzia, Kama hutonizungumzia mimi kwenye nafasi ya kwanza utakuwa unasema uongo, kwa sababu mimi ndo nifunga opening ya sound hiyo nilitoa mimi. Dunia nzima wanajua hivyo.
Vijana wanatereza tu sasa hivi.
Sasa mimi nikisikiaga hivyo unashangaa, nasema haya bwana, hizo kengele tumia zintishi, kwa sababu hii logo na mpako wa kwanza na uchoraji wa kopa hili Dog Master. Yeah.
Tangu safari yako ya muziki mpaka sasa hivi, labda ulishawahi kukutana na Diamond mkakaa mkajadiliana kuhusu muziki?
Hapana, kwa sababu Muda mrefu sikuwa hapo.
Kuona naye kabisa.
Alafu pia sikuwa nataka kurudi kupitia watu. Mimi asili yangu muziki naofanyaga peke yangu. Labda ningekuwa na plani ya kufanya kitu na yeye tungeonana, kwa sababu walikuwa na watu wanaomiliki yeye na wanaomsaidia katika mambo yake, ma manager pia walikuwa ma manager zangu. Labda kama mimi ningetaka kukutana na plan, ingekuwa rahisi, ningempigia hata Babu Tale. Haya, nataka kitu fulani, nikamwambia yeye, akamwambia, tungekaa tukafanya, kwa sababu si ni watu hapa, hamna mtume bado, mitume alishaisha. Labda mtume ingekuwa kazi kumfikia, kwa sababu mpaka Mungu atake. Lakini hao binadamu sisi ambaye tunakula biskuti choo kimoja wote tutaenda chooni, mimi sioni kama kuna ajabu ya kwamba kukaa kutakuonana au kwamba kuzungumza itakuwa shida. Lingefanyika, lakini sikuwa na plani hizo. Yeah.
Kwa nini wasanii wa zamani mlikuwa mna ushirikiano mzuri, sasa hivi ushirikiano hamna? Shida nini?
Sisi zamani tulikuwa tunafanya, tulikuwa tunapendana kwa sababu tulikuwa hatuna ubinafsi. Alafu pia tulikuwa tunapendana sana. Ukiangalia hata show zetu za pamoja zilikuwa ni show kweli, yani show kabisa, sio show za sasa hivi. Unakuta wengine wamejificha kwenye magari mpaka waitwe, mwingine anamuogopa kukutana na fulani. Hiyo ni mieusho ambayo hata kukaa pamoja unaweza kukiana hata sumu akafa. Sasa ni shida yani unaona. Sio kwamba tunaimba sometimes huwa nalia, hofu na mashaka ulipo labda una share. Ulisema waje Mnyamwezi nikakungojea, sema mami, sema lini utarejea. Hey, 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 I love you ma, oh, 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 I love you again. Hey, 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 I love you ma. PTV.